Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kwake hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Kristo hakuna lisilowezekana. Kumbe kifua kikuu nacho, kuna kifua kikuu hakisikii dawa, kama korona hakisikii dawa, lakini mwambie jirani yako, Bwana Yesu ni dawa tosha. Bwana Yesu ni dawa tosha. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti msalaba, tukiwa wafu kwa dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Mwambie jirani yako, haijalishi unasumbuliwa nini, kwa Yesu ni ukomo wa matatizo. Haijalishi unasumbuliwa na nini, kwa Kristo ni ukomo wa matatizo. Mwambie hata kama wewe una kifua kikuu, hata kama wewe una kifua kidogo, leo unapona kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunakwenda kujifunza somo linaloitwa tusipoteze uhalisia wetu. Kulingana na majira tuliyonayo, kulingana na nyakati tulizonazo, kulingana na mazingira tulionayo leo, kulingana na mambo yanayoendelea leo katika ulimwengu, kanisa ambalo ni mimi na wewe tunatakiwa kutembea katika uhalisia wetu, na unatakiwa kuangalia kabisa na kuwa makini kabisa ili tusitoke katika ule uhalisia wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatuwezi kudumu katika uhalisia wetu, hatuwezi kutembea katika uhalisia wetu kama hatujui uhalisia wetu ni nini. Tumefanyika kwa kazi ya msalaba, tumefanyika tuwe watu wa namna gani? Ama Mungu tangu mwanzo alitukusudia tuwe watu wa namna gani? Tusipojua hivyo, lazima tutatembea nje ya kusudi. Na kama tutatembea nje ya kusudi, ujue kabisa kwamba tutaleta matokeo ambayo sio yale tuliyokusudiwa kuleta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwaambie jambo la muhimu sana ndugu zangu. Mkristo ni mtu ambaye ameaminiwa na Mungu na akabidhiwa ulimwengu wote. Ulimwengu wote uko mikononi mwa Wakristo, uko mikononi mwa kanisa, ulimwengu wote. Kwa hiyo kosa la Mkristo inaweza likaleta maangamizo makubwa katika ulimwengu, likaleta hasara kubwa katika ulimwengu, kama vile ambavyo utii wa Mkristo unaweza ukaleta mambo mema na baraka kwa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa karibu Mwanzo, mama tufungulie Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Mwanzo 1:26-27.
Na
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tangu mwanzo Mungu alikusudia ama alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Tangu mwanzo kusudi la Mungu la kuumba, wakati anamuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu apewe sifa. Manake mwanadamu alikusudiwa kufanana na nani? Na Mungu.
Kwa hiyo baada ya mwanadamu kuanguka, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, kilichopotea ndani ya mwanadamu, alichokipoteza mwanadamu ni ule uhalisia wa mfano halisi wa Mungu na sura halisi ya nani? Ya Mungu. Baada ya dhambi, mwanadamu alitoa mfano halisi wa shetani na sura halisi ya shetani. Na ndio maana katika Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Bwana Yesu anasema, ni kauli ya Bwana Yesu mwenyewe akisema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Anasema yeye alikuwa mwongo tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa sababu hakuna hiyo kweli ndani yake. Na asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa kuwa yeye ni baba, yeye ni mwongo na baba wa nini? Wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu baada ya dhambi alipoteza ule mfano halisi wa Mungu na sura halisi ya nani? Ya Mungu. Akatoa sura mpya na mfano mpya kwa Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Mungu kufanya matengenezo, alitoa mwanae Yesu Kristo. Kwa alichokuja kufanya Yesu Kristo kwetu, kututoa kwenye dhambi ili turudi katika mfano halisi wake mwenyewe na tuwe na sura halisi yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba turudi kwenye uhalisia wetu, tuwe na sura na mfano halisi wa nani? Wa Mungu. Na kwa kazi ya msalaba ndivyo alivyotufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya msalaba ndivyo alivyotufanya sura halisi ya Mungu na mfano halisi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, tusomee waraka wa kwanza wa Yohana sura 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu.
Ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Ndiyo.
Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Bwana Yesu apewe. Anasema kwa kuwa kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa maana alichofanya pale msalabani ni kuturudisha katika uhalisia wetu, tutoe mfano halisi wa kwake mwenyewe na tuwe na sura halisi ya kwake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Manake alifanya kile ambacho, alirudishia kile ambacho Adamu alipoteza kwa dhambi. Lakini kwa kazi ya msalaba tumerudishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya msalaba tumefanywa wapya. Na ndio maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na anasema tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunatarajiwa ama tunatazamiwa na Mungu kutembea katika uhalisia wa upya wa uzima. Kutembea katika uhalisia wa upya wa uzima ambao tumeupata katika Kristo Yesu. Na ndio maana neno la Mungu linasema wazi katika Warumi 6 kwamba tunatakiwa tutembee kama watu walio hai baada ya kufa. Watu walio hai baada ya kufa. Na hawa ni watu waliokufa kwa ajili ya dhambi zao wakafufuka pasipo nini? Pasipo dhambi. Na kama dhambi haiwatawali tena kama neno la Mungu linavyosema, basi hata matokeo ya dhambi hayatawali tena. Sasa kusudi la Mungu kuturudisha katika uhalisia wetu, kutufanya tuwe na mfano wake na sura yake, ni ili kwamba kuwaza kwetu kuwe sawasawa na kuwaza kwake, kuona kwetu kuwe sawasawa na kuona kwake, hukumu zetu ama maamuzi yetu yawe sawasawa na maamuzi yake, na lugha yetu Iwe sawasawa na lugha yake. Kila kitu tunapokitazama, tukitazame katika uhalisia wa vile anavyokitazama. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndugu, kama utamtazama mtu yeyote ama kitu chochote ama jambo lolote, utalitazama kinyume na Mungu anavyolitazama, kinyume na uhalisia wa utimilifu wa kazi ya msalaba, manake maamuzi utakayotoa yatakuwa ni maamuzi tofauti na maamuzi ya Mungu. Na lugha utakayonena, utanena sawasawa na ulimwengu unavyonena, utanena sawasawa na sio wasiomjua Kristo wanavyonena. Na ndio maana unakuta leo hata kanisa limeungana na ulimwengu, linanena kama ulimwengu na linatenda kama ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuacha uhalisia wake. Nachojua Mungu ana watu wengi. Bwana Yesu apewe. Lakini wale wanaosimama na kumpunguza Kristo, wale wanaosimama na kunena yasiyowapasa kwa habari ya Kristo, kwa habari ya Ukristo, hao ni watu wasiojitambua, hao ni watu ambao hawatambui uhalisia wao. Bwana Yesu apewe. Ukisimama soma Wakolosai sura 3, Wakolosai 3, soma mstari wa 10.
Wakolosai 3:10.
Naam.
Mkivaa utu mpya,
Mkivaa utu mpya, maanake unapoingia katika Kristo unakuwa kiumbe kipya. Na kwa sababu hiyo unakuwa mtu mpya, unatakiwa kuvaa utu mpya.
unaofanywa upya.
Huo ufahamu, huo utu mpya unafanywa upya. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, wakati wote mrithi awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa. Na inasema angawa ni bwana wa yote, hana tofauti na mtumwa. Kwa hiyo tunapoingia katika Kristo tunakuwa watoto wachanga waliozaliwa sasa. Bwana Yesu apewe. Tunatakiwa kukua. Tunatakiwa kufanyaje? Kukua. Na ndio maana Bwana Yesu alitoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii, akatoa wengine kuwa walimu, akatoa wengine kuwa wachungaji, akatoa wengine kuwa wainjilisti. Na anasema aliwafanya hivyo kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake huyu mtu akishazaliwa upya anatakiwa kukua, anatakiwa akue, anatakiwa akutane na wainjilisti, akutane na walimu, akutane na wachungaji, akutane na manabii, akutane na mitume, ili kumjenga, ili kumjenga. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linajengwa kwa hizo huduma. Na ndio maana nasema turudi kwenye uhalisia wetu, kanisa turudi kwenye uhalisia wetu. Kwa nini? Kwa sababu kwa habari ya corona hakuna nabii anaongea. Kwa habari ya corona hakuna mtume anaongea. Kwa habari ya corona hakuna mwinjilisti anaongea. Kwa habari ya corona hakuna mchungaji anaongea. Kwa habari ya corona hakuna nabii anaongea. Bwana Yesu apewe. Kwa nini? Kwa sababu watu wameacha uhalisia wao. Wameacha uhalisia wao. Ulimwengu umekuwa kama ulimwengu usiokuwa na Mungu. Lakini nataka nikuulize, ewe mtumishi ama wewe mtu unayemwamini Yesu, unapoogopa corona unailinganisha na nani? Ama unaifananisha na nani? Ama unaishindanisha na nani? Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu apewe. Ukisoma vizuri Neno la Mungu. Ukisoma vizuri Biblia yako utagundua kwamba majibu ya ulimwengu yako kwa Mungu. Maswali yote ambayo ulimwengu unajiuliza hauna majibu yake, siku zote majibu yake yamekuwa yanapatikana kwa Mungu. Nataka nikwambie leo, kila mahali katika taifa letu walio wengi wanamsifia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini hawajui kama Mungu amesema nao. Hata anasema nao kupitia nani? Rais. Yona alikuwa nabii wa Mungu, lakini wakati watu wanaangamia, wakati maafa yanatokea, Yona alikuwa amelala, yuko chini huko kwenye boti amelala. Yona nabii wa Mungu ambaye ndiye ambaye angekuwa mtu wa kwanza kuokoa watu waliokuwa kwenye boti, yeye alikuwa amelala. Akaenda kuamshwa na nahodha, mtu wa dunia. Mtu wa dunia. Ndio akaenda kumwamsha Mungu, akamwamsha Yona, akamwambia amka uombe, huenda Mungu wako akatusikia akatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kanisa linamsifia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, linaishia kumsifia, lakini alichukua hatua kwa kusikiliza sauti ya Mungu kupitia nani? Mheshimiwa Rais. Maanake yeye ametumika kama chombo, unanielewa? Mungu amemtumia kulisikilizisha kanisa sauti yake. Sasa katika sauti ya Mheshimiwa Rais, kanisa bado hajamsikia Mungu. Mheshimiwa Rais amekuwa akiongea mara kwa mara, na katika kuongea kwa habari ya maombi bado aliwasifia wale maaskofu baadhi ambao wamejitoa angalau kumtia moyo. Kumtia moyo ni jambo jema sana, lakini haitoshi. Mimi nawapongeza wale ambao wamechukua jukumu la kumtia moyo katika hali ambayo taifa linapitia, lakini bado naongeza jambo kwamba kumtia moyo tu haitoshi, kwa sababu kanisa hatukuitwa kutia moyo. Kanisa tumeitwa kuleta majibu pale ambapo hakuna majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa halikuitwa kutia moyo, japokuwa linatakiwa litie moyo. Tunatakiwa tutiane moyo, tunatakiwa kumtia mtawala wetu moyo, kumtia moyo ili asifanye kazi kwa huzuni, ajue kwamba kuna watu wako nyuma yangu, kuna watu tena muhimu wananiunga mkono. Ni vyema kabisa, lakini kumtia moyo tu haitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linatakiwa kuleta majibu kwa Mheshimiwa Rais, majibu yanayotoka kwa Mungu wao wanaomwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima sisi tunaomwabudu huyu Mungu aliye hai tuwe na majibu ya maswali ambayo taifa letu linatafuta majibu yake, maswali ambayo taifa letu linatafuta majibu yake. Sisi kanisa lazima tuwe nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametumika kuliamsha kanisa ili lirudi kwenye nafasi yake, likumbuke wajibu wake, lakini bado kanisa hajakumbuka wajibu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie mama, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 41. Hebu soma kuanzia mstari wa 28 ili uone kwamba Farao alipoota ndoto, Farao aliota ndoto ambayo ile ndoto ilibeba hatima ya ulimwengu mzima. Ndoto ya Farao ilibeba hatima ya ulimwengu mzima. Lakini kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais, wakati ulimwengu wote unataabika, unazuia watu kwenda ibadani, wakati ulimwengu wote unafungia watu ndani, yeye akasimama kwa msaada wa Roho Mtakatifu akasema, watu wangu katika taifa hili Wataendelea kumwabudu Mungu. Kwa sababu tunamtegemea Mungu, lazima waendelee kumwomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ulimwengu wote umefanyaje? Uko kinyume naye. Unamuona wa ajabu. Lakini hii kauli ambayo Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli alitoa ili kutoa fursa kwa Watanzania waendelee kuomba, kwa kanisa la Tanzania liendelee kumtafuta Mungu, kutafuta majibu ya ulimwengu kwa Mungu. Hii kauli ilitoka kwa Mungu. Mungu alisema na kanisa kupitia Mheshimiwa Rais, na alisema na kanisa kwa ajili ya ulimwengu wote. Sijui kama unanielewa. Wakati ulimwengu unatafuta namna ya kujiokoa katika mkono wa korona, kwa nguvu zao, kwa hekima zao, kwa maarifa yao, kwa sayansi, kwa kila mbinu ambayo wametumia, iwe mitishamba iwe nini, Mheshimiwa Rais wetu aliagiza kwamba tuombe. Japokuwa yeye hakutegemea kanisa limpelekee majibu ya kile kilichopatikana kwenye kuomba, lakini sisi tunaojua mambo ya kiroho ni wazi tunajua kabisa kwamba baada ya kupewa agizo tutakiwa kurudisha majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu wetu tunayemwabudu aseme leo, basi atakuwa hana tofauti na sanamu. Kwa sababu Biblia inasema sanamu haineni. Kwa hiyo hata ukiuliza maswali haiwezi kujibu. Lakini Mungu wetu ni Mungu anayenena. Alisema na manabii tangu mwanzo, na sasa amesema nasi katika Kristo Yesu. Na Kristo Yesu, katika Kristo Yesu tumeambiwa nyakati hizi ambazo tupo leo ndipo watoto wetu watakapoona maono, watatabiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wazee wetu wataota ndoto. Na Mungu anasema akiwapo mtumishi wangu au nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye kwa maono ama kwa ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alisema na Farao katika hiyo Mwanzo kupitia ndoto, lakini ndoto ya Farao ilibeba hatima ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama Farao asingepata majibu yanayotoka kwa Mungu, ulimwengu mzima ungeangamia kwa njaa. Mama, soma hapo.
Mwanzo 21, Mwanzo 41:28. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ndiyo.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana.
Maana itakuwa nzito sana. Sawa.
Na ndoto ya Farao kama vile ilivyokuja mara ya pili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao Na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao.
Soma mstari wa 53 na 54.
Miaka ile saba ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri, ikaanza kuja miaka ile saba ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema.
Ndiyo.
Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi ya Misri, katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Palikuwa na njaa katika nchi zote isipokuwa katika nchi ya Misri. Na ile 5% ya chakula kilichowekwa katika ile miaka 7 ndio uliokuwa msaada wa Mungu ama wokovu wa Mungu kwa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ili kufika hapo ulimwengu uweze kuokolewa, ulimhitaji mtu mmoja ambaye Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Pamoja na kwamba Yusufu alimtia moyo Farao, akamwambia Mungu atampa Farao majibu ya amani, atampa Farao tafsiri ya amani. Lakini bado Yusufu alienda mbali, akatafuta shauri la Mungu katika habari ya ile ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Akatafuta mapenzi ya Mungu, akatafuta Mungu anaona nini, Mungu anasema nini, Mungu anaichukuliaje hii ndoto. Kwa hiyo alipopata majibu kutoka kwa Mungu, akampa Farao majibu yanayotoka kwa Mungu kuhusu ile ndoto. Kwa hiyo na kanisa leo linatakiwa kumpa Mheshimiwa Rais majibu yanayotoka kwa Mungu kuhusu habari ya corona. Haijalishi kwamba watu wa ulimwengu wanafanya nini, haijalishi mataifa makubwa wanafanya nini, haijalishi wanasayansi wanasema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunahitaji majibu yanayotoka kwa Mungu, na ndio maana rais hakukimbilia wanasayansi. Kama angekimbilia wanasayansi, angewaambia wanasayansi kwamba Bwana, taifa hili liko mikononi mwenu, sasa tufanye nini? Angesikiza ushauri wao. Maana kitendo cha kutokusikiza ushauri wa ulimwengu ambao umebezi upande wa sayansi kuwafungia watu ndani, ina maana kwamba alikuwa na tumaini jingine nje ya nini? Sayansi. Na tunafahamu hilo tumaini pale alipohimiza watu wake kwamba wanatakiwa kumwomba Mungu. Sasa kama Mungu tunayemwomba hana majibu, basi hatukuwa na sababu ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu apewe. Mungu tunayemwomba lazima atoe maagizo, lazima atoe maelekezo. Tunaona kwa Yusufu akizungumza na Farao, lakini tunaona kwa Danieli akiongea na Nebukadneza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alitoa majibu alipoulizwa. Mungu wetu sio Mungu anayekaa kimya, sio Mungu bubu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama katika jambo hili tunatafuta hekima inayotoka kwa Mungu ili kupata maamuzi yanayotoka kwa Mungu na suluhisho yanayotoka kwa Mungu, lazima tupate majibu yanayotoka kwa Mungu, Mungu anayezungumza. Na kama Mungu hawezi kuzungumza, hakuna sababu ya kumuuliza maswali. Utamuulizaje asiyeweza kuongea, asiyeweza kujibu? Lakini anasema leteni hoja zenu zenye nguvu ili mpate kupewa haki yenu. Leteni mambo yenu mpewe haki yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kurudi kwenye uhalisia wetu, kujua kwamba ulimwengu huu umewekwa mikononi mwetu, na atukuzwe Mungu kwa kumtumia Mheshimiwa Rais kuliamsha kanisa. Na hata kama kuna mtumishi hajaamka, anatakiwa kuamka, kwa sababu Isaya anasemaje? Isaya 8. Isaya 8 12 13.
Isaya 8:12-13. Msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina.
Msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Manake msiseme ni fitina katika mambo ambayo watu wa ulimwengu wanasema ni fitina.
Fitina.
Alafu anasemaje?
Msihofu kwa hofu yao,
Anasema msihofu kwa hofu yao, vitu vinavyowahofisha wao nyie msivihofu, wala msiogope vitu ambavyo wao wanaviogopa.
wala msiogope.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie watu wa ulimwengu, sayansi ikikosa majibu wamekwama. Sio, unanielewa? Watu wa dunia hii, sayansi ikikosa majibu kwa habari ya matatizo yao, na wao wamefanyaje? Wamekwama. Na ndio maana anasema msihofu kwa hofu zao, msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Msiogope wanayoogopa, wanayohofu. Sasa hauwezi kuacha kuhofu wanayohofu dunia kama mtazamo wako ni sawa dunia. Unanielewa? Kama unafikiri kama dunia inavyofikiri na kuona kama dunia inavyoona. Kwani kwa sababu wote wanaoitwa Kristo, wote ambao wameamua kumwamini Kristo ni wale ambao wameamini katika matokeo ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wote ambao wanaiamini kazi ya msalaba aliyofanya Yesu Kristo pale Kalvari kwamba ilikuwa ni kwa ajili yao, hawa watu wanahitajiwa kuwa ndani yao, hata kama hawako kuwa ndani yake, na hata kama hawako ndani yake, wanatakiwa kuwa ndani yake. Mtu anakuambia nikisha ufaulu tena toba, basi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu. Si kweli, mwambie jirani yako, si kweli. Si kweli. Kuna tofauti kati ya kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu. Unaweza ukamwamini Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu ni mmoja. Wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja, wafanya vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Sasa kitu gani kinafanya wale mashetani waamini na watetemeke, alafu baadaye waendelee kuitwa mashetani? Ni kwa sababu pamoja na kwamba wanaamini Mungu ni mmoja, lakini hawamchi. Hawana vitendo vinavyoonyesha kwamba wanaamini kwamba Mungu ni mmoja. Maana yake nini? Hata mimi na wewe ikiwa na imani isiyo na matendo, imani yetu haina tofauti na mashetani. Kwa ili tuwe na imani ya kweli kwa Kristo ni pale ambapo imani yetu itatofautiana na imani ya mashetani. Kitakachofanya imani yetu tofautiana na imani ya mashetani hii ni pale ambapo tutafanya kile tunachoamini, na hicho tunachofanya kwa sababu tunakiamini kiwe sawasawa na jinsi Kristo alivyotufanya katika kazi ya msalaba na anavyotutaka katika kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe. Kama tukiamua vingine kinyume na kazi ya msalaba iliyotufanya, maanake imani yetu itakuwa ni imani isiyoweza kuzaa imani ya uongo. Na anasema ni nani uliyemuogopa hata ukasema uongo na kunisahau mimi? Bwana Yesu apewe. Hatuwezi kuongea maneno yadanganyayo alafu tukasema tunamwamini Mungu. Leo hakuna mtu yeyote atasema anamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, alafu akataka kumwamini huyo Mungu nje ya kazi ya msalaba, nje ya Yesu Kristo, alafu akakutana naye. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yeyote anayeitwa Mkristo lazima huyo mtu akae ndani ya kazi ya Kristo, lazima ajitambue katika hiyo kazi ya Kristo, lazima ajione katika hiyo kazi ya Kristo, lazima amue mambo yake katika utimilifu wa kazi ya Kristo ya msalaba. Bwana Yesu apewe. Mtu anayejiona hivyo na kutenda hivyo na kuamua hivyo, huyo ndiye ambaye yuko ndani ya Kristo. Huyo ndiye ambaye yuko ndani ya Kristo. Nje hapo, uko nje. Kwa hiyo chochote utakachonena kitatoka nje ya Kristo. Na ndio maana nasikia Watu wana hofu juu ya korona, wanarusha klipu za kutisha washirika wao kwa sababu ya korona. Ni kweli korona ni tishio la ulimwengu, lakini ukumbuke sisi sio ulimwengu huu. Unaelewa? Na kama sisi tukijihesabu kuwa ni ulimwengu huu, tunataka kuicontrol korona kwa hekima ya kidunia, tunataka kuiweza korona kwa nguvu za ulimwengu huu, kwa hekima ya elimu tuliyonayo, kwa sayansi. Na hili jambo limesha prove kwamba limeshindikana. Maana yake ni majibu ya korona yako katika Kristo. Majibu ya korona yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Na ni pale ambapo utaamua kuingia ndani ya Kristo, kukaa ndani ya Kristo, ndipo utakapopata majibu ambayo yanatoka ndani ya Kristo. Mama, hebu soma waraka wa kwanza wa mstari wa 5 na wa 6. Waraka wa kwanza na sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Sura ya kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6.
Naam.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake.
Naam. Waraka wa kwanza wa Yohana. No, Ufunuo. Sorry. Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6.
Ufunuo 1:5-6. Tena zitokavyo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake,
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake,
na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Naye ni Baba yake utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo kwa kazi yake ya msalaba alifunua pendo lake, alidhihirisha pendo lake. Bwana Yesu apewe sifa. Akatuosha dhambi zetu kwa damu yake, lakini akatufanya kuwa ufalme na makuhani kwake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumefanyika kuwa makuhani, tumefanyika kuwa makuhani. Na kazi ya kuhani ukisoma katika Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, kazi ya kuhani ni kufanya upatanisho kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa upatanisho wanadamu na Mungu ndio kazi ya makuhani. Na ukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto kuanzia ile sura ya 5 ule kuanzia mstari wa 18 mpaka ule wa 20 inaongea kwa habari kwamba lakini vitu vyote vinatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, na ametia ndani yetu neno la upatanisho, lakini ametupa huduma ya upatanisho. Alikuwa anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake asiwahesabie makosa yao. Maanake alikuwa anafanya huduma ya kikuhani. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akifanya huduma ya kikuhani kupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na kama ametupa huduma ya upatanisho, maanake Kristo yuko ndani yetu akiupatanisha ulimwengu nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama yeye aliye katika Kristo ni mpatanishi kati ya Mungu mwenye dhambi, Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi, ili Mungu asiwahesabie makosa yao. Sasa huyu kuhani ambaye ni mpatanishi kati ya ulimwengu na Mungu aliye hai, kwani amekimbia kazi. Korona imekuja ulimwenguni kwa sababu ya dhambi. Maovu yanayotendeka kwenye ulimwengu ndio yaliyofanya tufikie hapo. Na kama ambavyo tumekuwa tukiomba tukiona kazi inayofanywa na korona inamgharimu sasa Ibilisi, wala sio Mungu. Unanielewa? Sasa kanisa haitakiwi kuendelea kuona Ibilisi akitumia korona kuharibu maisha ya watu wa Mungu walionunuliwa kwa damu ya Yesu.
Kazi wameacha lindo. Wameacha lindo. Sisi ndio tunatakiwa kupatanisha ulimwengu na nafsi ya nani? Ya Mungu. Alafu unaambiwa kamwombee mgonjwa wa corona, unasema nitaambukizwa. Nitaambukizwa. Hivi mimi sielewi. Nitaambukizwa. Kama unashindwa kumwamini Mungu, wewe unayejiita kuhani. Kama unashindwa kumwamini Mungu kwa habari ya corona, turudi kwenye uhalisia. Kama unashindwa kumwamini Mungu kwamba anaweza akakukinga na corona, unawezaje kumwamini Mungu kwa habari ya uzima wa milele? Halo? Hebu niambie. Kufa kwa corona na kukosa uzima wa milele, kipi kikubwa? Kipi kinatisha? Sasa huyu Mungu ambaye amekuahidia uzima wa milele na wewe unaamini kwamba una uzima wa milele katika huyo Kristo Yesu, anashindwaje kukuokoa na corona? Mimi nataka popote ambapo unanisikia, nataka tukubaliane mambo haya. Nasema na watumishi sasa. Nasema na watumishi. Tukubaliane kwamba kama mtu anayemwamini Kristo atamwombea mtu mwenye corona akaambukizwa corona, basi hatuna sababu ya kuiamini Biblia. Hatuna sababu ya kuamini Biblia kwa sababu Biblia inasema wazi katika Marko, tena maneno ya Kristo mwenyewe katika Marko 16 mstari wa 17 anasema ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Corona ni pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Kwa jina langu watashika nyoka. Kwa jina langu hata wakinywa kitu cha kutisha hakitawadhuru. Kwa jina langu wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hajasema wagonjwa wa kifua kikuu, hajasema wagonjwa wa malaria, hajasema wagonjwa wa uvimbe, hajasema wagonjwa wa, amesema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Au nataka kusema kwamba corona ni surprise kwa Mungu? Kwa wakati Bwana Yesu anatamka maneno haya alikuwa hajajua kwamba mwaka 2019 itakuja kitu kinaitwa corona. Unataka kuniambia kama angejua kwamba corona itakuja mwaka 2019 asingetamka neno hilo? Na kama ni kweli, kwani tusitende kile ambacho Bwana Yesu ametuagiza tutende? Ngoja nikwambie, imani, tafsiri nyingine ya imani ni ujasiri katika nani unayemwamini. Imani kwa Kristo ni ujasiri katika Kristo. Na ndio maana amesema katika Efeso sura ya 6 mstari wa 10, anasema iweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Maana imani kwa Kristo ni kuwa na ujasiri na uthabiti katika nani? Kristo. Lakini tafsiri ya uoga, hofu ni kumwamini shetani. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu unamwamini, una hofu, maana yake unamwamini nani? Shetani. Kwa sababu kama tunakubali wote kwamba hili jambo corona imetoka kwa shetani, corona ni kazi ya shetani, corona ni utendaji wa ibilisi, tunaamini hivyo, tunaamini hivyo. Haya, tuna hofu gani sasa kumpata corona aliyetoka kwa ibilisi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Tuna hofu gani? Tuna hofu gani? Na Ebrania 2:14-15 inasema kama vile watoto walivyoshiriki mwili na damu, yaani mimi na wewe, yeye naye Kristo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Atuache huru sisi ambao kwamba maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Sasa kama Kristo alimharibu Ibilisi kwa kazi ya msalaba, leo unaogopa corona, kazi ya Ibilisi. Waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 8 Mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Korona ni kazi ya Ibilisi. Haiwezi kuvunjika bila wewe ndugu yangu. Ni pale utakapokwenda umwambie korona ndani ya mtu, toka kwa jina la Yesu, atatoka. Anatoka. Lakini watu wanaogopa kwenda kuwagusa watu wenye korona, wanaogopa kuambukizwa. Hawa ni watu ambao wanaenenda kwa jinsi ya mwili, wamesahau kwamba hatukuitwa kuenenda kwa jinsi ya mwili, tumeitwa kuenenda kwa jinsi ya roho. Hatupati mambo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3. Hebu nisomee mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6.
Wakorintho wa pili sura ya 3.
Sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa 4.
Wa 5 na wa 6 mama, sio wa 4.
Wa 5 na wa 6. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe.
Unasikia? Anasema si kwamba sisi twatosha kusema wenyewe neno lolote kwamba ni letu wenyewe. Hatutoshi. Haya mambo tunayosema hatuyasemi sisi jamani. Haya ni mambo ambayo Mungu ameamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nikwambie, ukisha muamini Kristo, maisha yako ni ya Kristo. Unanielewa? Hautakiwi kuenenda kinyume na jinsi Kristo anavyokuagiza. Nataka niseme jambo moja tulielewe. Kristo hakutuita kumwamini tu. Unanielewa? Wala hakutuita kumjua tu. Kumwamini ni muhimu na kumjua ni muhimu. Unanielewa? Lakini alituita tufanane naye. Kufanana naye ni pale uhai wake unapokuwa ndani yako na wewe kuwa katika ule uhai wake. Mtu yeyote ambaye yuko katika uhai wa Kristo, uhai wa Kristo unatenda kazi ndani yake. Huyu ni mtu asiyeweza kuambukiza korona watakatifu wa Mungu. Mmesahau kwamba amesema msihofu kwa hofu zao. Na bado tukumaliza kwenye Isaya. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, yeye na awe hofu yenu na utiisho wenu. Msihofu kwa korona, msihofu mambo ambayo watu wa dunia wanaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nikwambie, niliona clip moja ilirushwa na jamaa mmoja wa Nigeria. Japokuwa sikukubaliana na kauli yake, kwa sababu nimekuwa naona clip zake anahubiri. Sasa nikaona katika zile clip, ile clip yake anawaponda watumishi wa Mungu kwa sababu ya korona. Ni kitu ambacho mimi sikutaka. Sikupenda. Lakini anyway, mimi siwezi kumsemea mtu. Siwezi kumsemea mtu. Yeye alitoa mawazo yake. Akiwabeza watumishi wa Mungu kwa sababu wamekuwa kama yeye. Niseme hivi, kwa sababu wamekuwa kama yeye. Maana yeye amefungiwa ndani, na wao wamefungiwa ndani. Hakuna anayesema sisi tukaombea watu wa korona. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitendo cha kuwabeza watumishi wa Mungu, alafu na yeye mwenyewe akajibeza na anajiita mtumishi wa Mungu, kinaonyesha kwamba Mungu wake hana uwezo juu ya korona. Hana uwezo juu ya nini? Ya korona. Na kama tunakubali kwamba korona ni kazi ya Ibilisi, kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8, no, sura ya 10 mstari wa 38, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, neno la Mungu linazungumza kwamba Yesu Kristo alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, akatembea huko na huko akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Aliponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo hao wanaokufa kwa korona au ambao wanaugua kwa korona wameonewa na Ibilisi. Ndio aliyokuja kuwaponya Yesu, na leo Yesu yuko ndani yako. Hawezi kufanya kazi bila wewe. Usema mimi nitaomba indoor prayer. Nani kakuambia indoor prayer? Imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba tumia indoor prayer kuombea wagonjwa? Nani kakwambia?
Useme oh, mimi niko nyumbani kwangu hapa, nimeweka lockdown, kwa hiyo Bwana Yesu naomba ukamponya mtu fulani yuko Mzumbe. Nani kakudanganya? Haiko kwenye Bible hiyo. Hata ukienda hospitali, hizo dawa wanazokupa zina dozi, si ndio? Zina utaratibu. Ukiandikiwa 2 mara 4 ukameza 2 mara 1 hauwezi kupona. Ukaandikiwa 2 mara 4 ukanywa 2 mara 8 wafa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watafanyaje? Watapata afya. Jamani, huyu binti aliyetoa ushuhuda hapa amekuja hapa na kifua kikuu, tena kifua kikuu chronic, kimeshindikana kwa dawa za hospitali. Sasa hatujamuuliza ametumia shilingi ngapi hospitali, lakini hapa amepona. Yaani ile kuwekewa mkono nde amepona. Juzi tuliona hapa yule dada ambaye alikuwa na nini UTI sugu, kumbe nazo zinakuwa sugu. Ameshafanya si vipimo nini, alisema vipimo gani? Kacha mara ngapi sijui, ametumia dawa imeshindikana. Kaja siku moja akapona siku hiyo. Yule dada juzi ambaye ameambiwa mtoto amekaa vibaya tumboni, unatakiwa kufanya operation. Mungu akamgusa akakimbia kanisani. Amekuja hapa ameondoa siku hiyo hiyo na akajifungua siku hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tujue kabisa kwamba maisha tuliyoitiwa ni maisha ya utukufu. Utukufu gani? Utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa nani? Yesu Kristo. Kwa sababu yeye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, ili sisi kwa kufufuliwa kwake tuhesabiwe haki. Na hii haki yake ndio inayotushuhudia. Wale wanaogopa kugusa wagonjwa wa korona wakihofia kwamba wataambukizwa, wamejitenga na neema ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu. Neema ya Mungu nasema mmetengwa na Kristo, ndio mnaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kinacholeta tabu ni kwamba watu wamejisahau, watumishi wamejisahau, ama kanisa limejisahau kwamba kanisa ndilo la kuleta suluhisho popote ambapo taifa halina majibu. Nataka nikwambie, kama mheshimiwa wetu rais angekuwa kama Nebukadneza, angesema wote wanaojiita mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, watumishi wa Mungu, njoni hapa, waleteni hapa. Angekusanya na waganga na wachawi na wapiga ramli, akasema wote wafe leo. Ndivyo alivyosema Nebukadneza. Kilichosaidia kwamba katika wale wenye hekima walioitwa wa Babeli na waganga walioitwa Babeli, Danieli na wenzake hawakuitwa. Kwa ilipotoka amri ya kuuawa wenye hekima, wale jamaa akamwambia, sasa japokuwa sisi tumeshindwa, sawa, sisi tumeshindwa, lakini kabla hujatuua sisi, kamue Danieli kwanza na wenzake. Kwa hiyo Arioko akaenda akamchukua Danieli na wenzake. Wakati Danieli anasema, kuna kitu kama hicho, mbona amri ya mfalme imekuwa kali kiasi hiki? Akasema, mbona amri ya mfalme imekuwa kali kiasi hiki? Hebu naomba ukamweleze mfalme kwamba tunaleta majibu, atupe muda. Danieli na wenzake wakaomba, Mungu akafunua kile ambacho mfalme alitaka, wakaenda kumweleza mfalme. Bwana Yesu apewe. Lakini Mheshimiwa Rais wetu alisema hivi, Nachojua tangu mwanzo Mungu anakumbuka mwisho. Unanielewa? Nimesema neno hapa, kumwamini Mungu sio kumtumainia Mungu. Kitakachoonyesha kwamba wewe una imani ya kweli kwa Mungu ni yale matendo utakayochukua yakithibitisha imani yako. Na Biblia inasema wazi katika Yakobo 2 mstari wa 20 kwamba wataka kujua ewe mwanadamu kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. Sasa unamwaminije Mungu kwa habari ya uzima wa milele? Unamwamini Mungu kwa habari ya kulinda watoto wako, kwa habari ya kulinda unaposafiri, kwa habari ya kulinda usiku usichanjwe na wachawi na wawanga, kwa habari ya kulinda kazi ya mikono yako. Ushindwe kumwamini kwa habari ya afya yako, ushindwe kumwamini kwa habari ya korona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kristo alichokuja kuondoa, alikuja kuondoa watu katika kuishi kwa kujitegemea. Juzi nilisema kwamba na ndio maana sadaka ya Kaini ilifanyaje? Ilikataliwa. Sadaka ya Abeli ikakubalika, kwa sababu Kaini alitoa kazi ya mikono yake, alitoa jasho lake. Na huwezi kumpendeza Mungu, huwezi kustahili mbele za Mungu kwa jasho lako. Unanielewa? Wote wanaompendeza Mungu ni wale ambao wameamua kumwamini Mungu. Japokuwa sadaka ya Abeli ilimpendeza Mungu na ilikuwa na ishara ya sadaka ya ili vitu alijua itakuweka salama. Usalama kama vile ambavyo rais wetu amekuwa akisema, usalama wetu uko katika nani? Kristo, uko katika Mungu. Na kufafanulia hivyo vitu nilivyokutajia na vingine ambavyo unaweza ukavifanya wewe, hivyo vitu vyote ni sheria. Unanielewa? Kwa sababu hiyo ni mipango na ni mikakati ya ulimwengu. Tuko pamoja? Ndizo jitihada za ulimwengu kwa watu wake. Tuko pamoja? Sasa tunafanya si kwa sababu tuna hofu, tunafanya kwa sababu usipofanya utaonekana uko kinyume na utaratibu. Kwa hiyo hata kuadhibiwa utaadhibiwa kwa sababu hujatii maelekezo ya serikali. Unanielewa? Lakini usalama wetu na ujasiri wetu au katika hivi vitu. Kwa nini? Kwa sababu wote ambao wanategemea jitihada zao za mwili kuokoa katika jambo lolote, au ni watu ambao wameamua kutumainia sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na ulimwengu kuhakikisha usalama. Tuko pamoja? Na ndio maana nasema nawaambia wale wenye wanaoifuata Torati kwamba imewapasa wanaotaka kuishi kwa Torati, imewapasa kuitimiza sheria ama Torati yote. Ujitahidi usikosee mahali. Unanielewa? Usikosee mahali. Lakini sasa hakuna mtu atakayehesabiwa haki kwa sheria. Amemaliza hivyo. Hakuna mtu, hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa sheria, kwa matendo yake ya sheria. Maana matendo yako hayawezi kufanya uhesabiwe haki mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo matendo yako hayawezi kukuokoa mbele za nani? Za Mungu. Hawezi kukuokoa. Kitakacho kuokoa ni neema ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apendwe. Hebu malizia hapo mama.
Tena narudia tena, namshuhudia kila mtu atahiriwaye ya kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria.
Mmetengwa na Kristo. Ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, ninyi ambaye mnategemea matendo yenu na kujiita kwenu kunaweza kuokoa,
Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Bora uanguke katika mambo mengine, usianguke kutoka katika hali ya neema.
Maanake mtu aliyeanguka kutoka katika hali ya neema ni mtu anayejitegemea mwenyewe. Ukisema unamtegemea Mungu, lazima urudi kwenye neema. Mwenye kiwango ataishi kwa imani. Warumi 8 ukianzia mstari wa pili inasemaje? Warumi 8 kuanzia mstari wa pili.
Warumi 8 mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu,
Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu
imeniacha huru, mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru Mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Mauti.
Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ni sheria ya imani. Kwa nani? Kwa Kristo. Mtu ambaye ameingia katika sheria hii ni mtu anayemtegemea Kristo kwa 100%. Mtu ambaye anaitegemea sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ni mtu ambaye ameamua kumtegemea Kristo katika mambo yake yote. Huyu ni mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Lakini sheria ya dhambi na mauti ni sheria inayomhitaji mtu ahesabiwe haki kwa matendo yake. Kwa kesi ya korona, mtu yeyote ambaye anahofu akimgusa mtu wa korona ataambukizwa, huyo ni mtu ambaye anaishi kwa sheria ya dhambi na mauti, sheria inayotegemea matendo yake ya mwili ili kuwa salama, ili kuhesabiwa haki. Lakini mtu anayeitumainia sheria ya Roho ule wa uzima ulio katika Kristo Yesu, huyu ni mtu ambaye anaamini kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yake, na anajua kabisa katika maisha, katika kuhesabiwa haki kwake na usalama wake, hakuna chochote anachoweza kufanya yeye kama yeye ili aweze kustahili. Matendo yake ya sheria, matendo yake ya mwili hawezi kumfanya huyu mtu ahesabiwe haki. Ni mtu ambaye amefanya total surrender kwa Kristo. Bwana Yesu apewe. Ni mtu ambaye ameamua kujisalimisha katika kazi ya msalaba, kwamba usalama wangu uko katika Kristo Yesu, usalama wangu uko katika kile alichofanya kwa ajili yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee mama.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa sababu watu wanavaa barakoa na bado wanakufa. Uongo kweli?
Kweli.
Hey, wako wanapata masharti ya lakini bado wanakufa. Anasema kwa sababu yale yasiyowezekana kwa sheria,
Kwa vile ilivyokuwa dhaifu,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
ulio wa mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe aliye kwa mfano wa mwili, kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi,
ili maagizo ya sheria, ili maagizo ya Torati yale walioagiza barakoa, yale waliokaa mbali mita ngapi, yale walioagiza sanitizer, yale walioagiza sijui nini, ili maagizo ya Torati, ili maagizo ya sheria yatimizwe ndani yetu,
tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili,
tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
mambo ya Roho.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Maagizo yote ya sheria yaliyoagizwa ili kumweka mtu salama mbali na korona yametimizwa ndani yetu, tusioenenda kwa jinsi ya mwili, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho yametimizwa ndani yetu. Kwa hiyo yule ambaye mambo ya sheria hayatimizwa ndani yake, huyu anatakiwa kuifuata sheria. Bwana Yesu apewe. Sasa Nachojua mimi, watumishi wote wa Mungu wamemwamini Kristo, na kama wamemwamini Kristo, sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imewacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti inamtaka mtu kwa matendo yake aweze kutafuta kuhesabiwa haki ama kuwa salama. Na hakuna mtu atakayekuwa salama kwa sababu ya matendo yake. Anaweza kuwa salama mwili akifanikiwa, lakini akapoteza nini? Roho. Sasa huo sio usalama. Na kama tunaamini neno la Mungu ni kweli, kwa sababu imeandikwa ahadi zote za Mungu katika Kristo ni kweli, na tena katika yeye ni amina. Kweli tunakuwa salama. Kweli tuna hofu. Na ndio maana tunasubiri siku ambayo Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake watatoa kibali tukaweka watu mkono. Hiyo siku tunaisubiri kwa hamu, na najua kwa neema ya Mungu hiyo siku itakuja. Kwa sababu nimesema tafsiri ya imani ni kuwa hodari na jasiri katika huyo unayemwamini. Kwa imani yetu kwa Kristo, ujasiri wetu na uhodari wetu ni katika yeye. Tafsiri ya hofu ni kumwamini Ibilisi, kwa sababu yeye anaye hofu aamini Mungu wake kwamba anaweza akamwokoa. Yule anayehofu chochote aamini kwamba Mungu wake anaweza akamwokoa katika hilo, na anajua kwamba Ibilisi ana nguvu katika hili, Mungu wangu hawezi kuniokoa mimi. Huyo Mungu wa namna hiyo sina, naye Mungu aliyemharibu Ibilisi kwa kazi ya msalaba. Naye Mungu ambaye ni moto ulao, huyu ndiye naye mwamini, ambaye neno lake nasema Mungu wetu ni moto ulao. Korona anakufa kwa nyuzi joto ngapi sijui. Mungu ni moto ulao unaoteketeza. Hawezi kusema hata tukujaribu. Hawezi hata kusema tukujaribu. Wewe unamwamini Yesu? Utasema ndio. Kabisa yeye. Anaweza kuokoa na korona yeye. Tukuwekee virusi tuone. Utasema yeye. Utasema ndio. Waweke virusi. Na nitawaambia mweke mahali ambapo mnaweza mkavipata tena mkaviona. Muangalie vinavyokufa vyenyewe. Muangalie virusi vinavyokufa vyenyewe. Ngoja niwaambie, kama Mungu naye mhubiri ana uwezo huo, basi hata tunaoambia ni uongo. Unanielewa? Lazima tufike mahali tuseme ukweli. Kama Mungu naye mhubiri hana uwezo huo, basi hata tunayehubiri ni uongo. Ni uongo. Lakini nataka nikwambie, na Yesu naye mhubiri ni kweli, na ahadi zote za Mungu ziko katika yeye ni amina. Hakuna hata moja ambayo haiwezekani. Wengine wanasema Mungu ana sehemu yake na mimi na sehemu yangu. Neno la Mungu linasema wazi kwamba msiwe watu wa kuitegemea akili yenu wenyewe, msiwe watu wa kuitumainia akili yenu wenyewe. Mtumaini Bwana katika mambo yako yeye, katika mambo yako yote, katika njia zako zote umkiri yeye. Ndivyo tulivyoagizwa. Hatuna hekima nje ya yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyefanyika kwetu kuwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka niwaonyeshe ile kwamba Wanaogopa. Haina maana kwamba katika ulimwengu wote wakati wa Farao ameota ndoto hakuwa na watu wenye roho wa Mungu ndani yake isipokuwa Yusufu. Kumbuka Eliya alipomwambia Mungu, akamwambia Yezebeli ameua manabii wako wote na ananitafuta, nimebaki mimi peke yake na ananitafuta niue. Mungu alimwambia, wewe Yeremia hauko peke yako, bado na manabii 700 katika Israeli ambao hawajapiga goti kwa Yezebeli, hawajapiga goti kwa Ahabu. Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo hata wakati wa Yusufu haina maana kwamba Yusufu alikuwa mwenyewe, kulikuwepo na watu wengi, walikuwepo watu wengi, lakini alimchagua nani? Yusufu. Kwa hiyo inawezekana hata tunachoona leo, tunachoona sasa, hakimaanishi kwamba hakuna watu wa Mungu katika Tanzania ama hakuna watu wa Mungu katika ulimwengu. Wapo, lakini yamkini jambo hili limefichwa kwao. Na ndio maana Bwana Yesu akawaambia Wayahudi, kulikuwa na wakoma wengi katika Israeli, lakini hakuponywa yeyote. Wa enzi ya Elisha hakuponywa yeyote isipokuwa nani? Naamani mtu wa Shamu. Na akasema walikuwepo wajane wengi wakati wa Eliya, lakini Eliya hakutumwa kwa mjane yeyote isipokuwa yule yote wa Sarepta. Kwa hiyo nachojua ulimwengu una watu, una watumishi, lakini yamkini hili jambo halijafunuliwa kwao, na kwa vile limefunuliwa kwetu, ni wajibu wetu kulitenda. Bwana Yesu aliweka agano la kale, aliweka agano la kale kwa makusudi maalum. Kama na juzi tulijifunza kwamba mambo yote ambayo yalifanywa mwanzo, mambo yote ya kale yaliyofanywa yalikuwa ni kwa ajili ya kutufundisha sisi. Katika hekalu ama katika hema iliyojengwa kule jangwani, hivi vitu vinafanana sana. Unaona ulimwengu wote uko jangwani sasa hivi kwa ajili ya corona. Sasa hivi ulimwengu wote uko jangwani kwa ajili ya corona. Na ngoja nikwambie, patakatifu pa patakatifu palitengenezwa wakati wana wa Israeli wako jangwani. Wakati wana wa Israeli wako kwenye jangwa, wako kwenye taabu, ndipo patakatifu pa patakatifu palipotengenezwa. Na leo ulimwengu wote uko kwenye jangwa la corona, vilio kila mahali, kelele kila mahali, lakini atukuzwe Mungu ametengeneza patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hema ilipotengenezwa ilikuwa na patakatifu. Unanielewa? Patakatifu ndipo alipoingia makuhani wengi. Makuhani wengi waliishia patakatifu. Kwa kazi ya msalaba, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu na kutufanya kuwa, yeye atupendaye kutuosha dhambi zetu kwa damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Sasa hata katika Agano la Jipya makuhani wengi wako patakatifu, lakini katika Agano la Kale, katika patakatifu pa patakatifu aliingia mtu mmoja. Mtu mmoja ndiye aliyeingia patakatifu pa patakatifu, kuhani mkuu peke yake. Na katika Agano Jipya anayeweza kuingia patakatifu pa patakatifu ni nani?
Ni mmoja tu, kuhani mkuu ambaye ni nani? Kristo. Bwana Yesu apewe. Unielewe vizuri. Na kama anayeweza kuingia patakatifu pa patakatifu ni mmoja, kuhani mkuu ambaye ni Kristo, maanake yeyote ambaye ataamua kuwa ndani ya Kristo, huyo ndiye atakayeingia patakatifu pa patakatifu. Ambavyo kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya wana wa Israeli wote. Unanielewa? Aliingia kwa ajili ya watu wengine patakatifu pa patakatifu. Kristo naye aliingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya ulimwengu wote. Tuko pamoja? Sasa yeye ambaye anaamua kuingia patakatifu pa patakatifu ni yule ambaye anaamini kwamba kazi ya msalaba wa Yesu Kristo haijapungua chochote. Unanielewa? Ni huyo ambaye ameamua kwamba mimi namwamini Yesu kwa 100% na kila neno langu na kila maamuzi yangu na kila kutenda kwangu natenda katika yeye. Huyo ndiye atakayekuwa ameingia patakatifu patakatifu, na huyu kuhani mkuu Kristo atajidhihirisha kwa ulimwengu kupitia kwa huyo mtu. Bwana Yesu apewe. Kristo, na ndio maana tumekuwa tunaomba kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu. Tunaomba kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ambayo inatupa kibali cha kufanyia patakatifu kama Waebrania 10:10-19 inavyosema, ilimwagika kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu. Sasa kitu ambacho watu hawajajua, hakuna mtu binafsi anaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Hilo ujue. Hakuna mtu yeyote binafsi anayetafuta kuokoa maisha yake, anayetafuta kuwa salama, anayeweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Hayupo. Hayupo. Kwa sababu tangu mwanzo patakatifu pa patakatifu aliingia yule ambaye alikubali kubeba dhambi za watu wengine. Unanielewa? Na ndio maana katika mavazi ya Haruni aliyopewa, aliyotengenezewa, aliagizwa aliye vazi lina kibao hapa kifuani, katika moyo, kifuani kimeandikwa majina ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Unanielewa? Maanake yeye alibeba dhambi za wana wa Israeli juu yake katika kuingia patakatifu patakatifu. Alibeba dhambi za wana wa Israeli alipoingia patakatifu patakatifu. Na Kristo kwa kuingia patakatifu patakatifu aliingia kwa ajili ya ulimwengu wote. Bwana Yesu apewe. Sasa mtu yeyote ambaye anaogopa corona hawezi kusimama kwa ajili ya watu. Hawezi kusimama kwa ajili ya watu. Mtu yeye ambaye anahofia maisha yake mwenyewe, huyo hawezi kusimama kwa ajili ya watu. Mtu ambaye anatafuta usalama wa maisha yake hawezi kuingia patakatifu pa patakatifu. Yeye anayeingia patakatifu pa patakatifu ni yule anayewaza vile Kristo alivyofanya, mwenye sura na mfano halisi wa nani? Wa Kristo. Kama Kristo alipoingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya ulimwengu wote, mtu yeyote ambaye amebeba kusudi la Mungu kwa ulimwengu, huyo ndiye ambaye ataingia patakatifu. Yule ambaye ana uchungu kwa ajili ya kazi ya msalaba, kwamba kile alichofanya Yesu ni kwa ajili ya watu wa kila lugha na taifa na jamaa. Hawa watu hawawezi kufa na korona, na mimi nawaangalia wakati Yesu ametoa suluhisho. Huyo mtu ndiye atakayeingia patakatifu pa patakatifu, na Kristo atajitukuza kupitia kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu anayetafuta kujiokoa, huyu ameanguka kutoka katika hali ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye anamhofu Kristo hawezi kuhofu chochote ulimwenguni. Unanielewa? Mtu yeyote ambaye anamwishi Kristo, mama, wakati unafungua Waebrania sura ya 9, Mtu yeyote ambaye ameamua kung'ang'ana na Kristo hawezi kuhofu kitu chochote kinachotisha ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kwamba yeye sio ulimwengu, bali Bwana amewachagua kutoka katika ulimwengu. Anasema kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa sababu ninyi sio ulimwengu, bali mimi nawachagua kutoka katika ulimwengu, na kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Na ndio maana ni watu wachache wanaoweza kuelewa mambo haya. Ukiona sema ukachanganyikiwa. Wajinga watu. Kwa nini? Kwa sababu tunachozungumza hakuna anayekielewa. Neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 10. Ukianza kutoa 9 anasema kwamba uanze wa 8 kwamba mambo ambayo jicho hajawahi kuyaona, mambo ambayo sikio hajawahi kuyasikia, wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu, hayo mambo ndio Mungu amewafunulia wale wampendao, ambao ndio sisi. Unanielewa? Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu, kwa maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Anasema kwa maana hakuna mwanadamu anayeweza kujua mambo yaliyo ndani ya mwanadamu isipokuwa roho wa mwanadamu aliye ndani yake. Roho ya binadamu iliyo ndani ya mtu ndio inayoweza kujua mambo yaliyo ndani ya huyo mtu. Anasema kadhalika na mambo ya Mungu hakuna awezaye kuyafahamu isipokuwa nani? Roho wa Mungu. Tunaelewa? Na anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Na anasema nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mwisho anasema basi mtu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyapokea. Bwana Yesu apewe. Hivi kama watu hawakuelewi ni kwa sababu hiyo. Lakini kama vile ambavyo Mungu alitaka kuokoa ulimwengu kutoka katika njaa, akamvuta Farao akasema naye, ndivyo Mungu aliyokusudia kuokoa ulimwengu wote kutoka katika korona. Akamvuta Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu, akasema naye kwa habari ya watu kuomba, na tumeomba na tuna majibu. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja aliniambia hivi, asante Bwana Yesu. Nimeenda dukani, ameona kwenye ulimwengu wa roho, ameenda dukani, akawa anaambiwa chukua hii nguo inakufaa. Yeye alipoiona hakupenda, hakuipenda, akaiona kama ni kitu cha ajabu. Nafikiri huo ulikuwa unabii. Akaona kama nguo kitu cha ajabu, nguo mbona mimi sipendi nguo fupi, hii haitanifaa. Lakini ghafla akajikuta amevaa ile nguo. Alipovaa ile nguo akakuta amekuwa smart kupindukia. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Japokuwa sasa hivi haya mambo ninayozungumza yanaonekana si kitu, lakini saa aliyoiamuru Mungu ikifika itaonekana ni nguo nzuri ya kuwafiti. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa ni nguo nzuri, kila mtu anataka kuangalia, na kila mtu anataka ufue ajaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone. Nami natamani watu wa kila lugha na taifa na jamaa. Unanielewa? Unanielewa? Itakuwa aibu.
Watu watakuwa huru. Hofu yote ambayo adui aliweka juu ya Tanzania na juu ya ulimwengu itaondoka. Mama, umefika Waebrania sura 9.
Amen.
Haya. Waebrania 9. Waandika hapo Waebrania 9. Haya. Waebrania 9. Hebu soma kwanza mstari wa 11.
Lakini Kristo akiisha kuja,
Kristo akiisha kuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
ndiyo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
isiyofanyika kwa mikono,
kwa hema isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, ya mbinguni hiyo,
maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama kama makuhani wa agano la kale, kama kuhani mkuu wa agano la kale.
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu,
Aliingia mara moja tu katika patakatifu
akiisha kupata ukombozi wa milele.
akisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Aliingia mara moja tu katika utimilifu wa nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliingia patakatifu, maana yake aliingia wapi? Mbinguni. Kitendo cha kusema aliingia mbinguni maana yake nini? Tunapotaka kuingia patakatifu, tunatakiwa kuingia katika mapenzi ya Mungu yaliyo katika Kristo, ambayo aliyakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kupitia kazi ya msalaba, ambayo kwa hiyo damu Yesu Kristo aliingia katika patakatifu pa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa haya makusudi ambayo yalimfanya Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, amwage damu yake na aingie patakatifu kutoa hiyo dhabihu kwa ajili yetu. Tunapoingia katika haya makusudi na kuvaa huo ujasiri na kuvaa hayo mapenzi yaliyo katika hayo makusudi yake yaliyo katika hiyo kazi ya msalaba, ndipo tunapokuwa ndani ya Kristo, na ndipo utakapoiona kazi ya msalaba sasa ikitukuka. Unanielewa? Ndipo watu mambo ambayo hawajawahi kuona watayaona. Na neno la Mungu linasema wazi kwamba na wafalme watafanyaje? Watamfumbia vinywa vyao, watajua, oh, tulikuwa tunasema habari hizi kwa habari ya Kristo, kumbe tulikuwa hatujui. Kumbe ndivyo ulivyo Kristo, ndivyo ulivyo. Kumbe wewe ndiyo mwokozi wa ulimwengu. Kumbe kwako hakuna isiyowezekana, kwamba hakuna mwanadamu mwenye akili kuliko wewe, kwamba wewe ndio majibu ya kila mwanadamu na kila swali lililo ndani ya mwanadamu, Kristo. Na ndio maana mmeona watu walioshindikana hospitali wanakuja kupona. Na siku zote ninachomshukuru Mungu, siku zote uamuzi wa kumchagua Mungu, mara nyingi wanadamu wanaotoa mwisho. Akishahangaika huko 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 akashindwa, ndipo anapokumbuka wapi? Kwa Mungu. Na ndio maana tunakutana na watu ambao hospitali wameshindikana. Sasa hili jambo la corona hospitali limefanyaje? Limeshindikana. Na kama limeshindikana, wajaribu na huku. Waseme tujaribu, jamani, tujaribuni tu. Waseme tu hivyo, jamani, tujaribuni. Tujaribuni. Bwana Yesu apewe. Jina la Bwana libarikiwe. Alichokusudia Mungu katika kazi ya msalaba ni kuturudishia uhalisia wetu ambao Adamu alipoteza kupitia dhambi, na kwa sababu hiyo na sisi tukaupoteza kupitia dhambi ya Adamu. Bwana Yesu apewe. Lakini tunaporudi katika asili mpya ya Kristo, lengo la Kristo ni kuupa uzima ulimwengu.
Yeye ni uzima wa ulimwengu. Lengo lake ni kuupa uzima wa ulimwengu. Na lazima ulimwengu ufike mahali ujue kwamba uzima wa ulimwengu uko katika Kristo Yesu. Lazima wajue kwamba uzima wa ulimwengu uko katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu anakutegemea wewe ili aweze kufanya kitu kwa ulimwengu. Anakutegemea wewe ili aweze kujidhihirisha kwa ulimwengu. Ni pale ambapo wewe utakata moyo katika kumwamini Kristo. Tumalizie hapa tuombe. Mama, Mambo ya Nyakati wa pili. Mtu wa pili wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa pili. Mstari wa 16. No, sura ya 16. Mstari wa 9.
Macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao,
ili lengo la kukimbia kimbia kwa macho ya Bwana ni ili ajionyeshe,
mwenye nguvu kwa ajili ya hao
kwa ajili ya hao kina nani?
Waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na huu ni mfano halisi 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 halisi. Hapa alikuwa anaongea na mfalme Asa. Anasema macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, au ambao wanamwamini 100 kwa 100, au ambao hawaishii kumwamini bali wanamtumaini.
Kwake.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio anaowataka, ndio anaowatafuta ili ajionyeshe mwenye nguvu kupitia kwao. Na anamwambia Asa hapo mstari unaofuata. Kwa hiyo
Kwa hayo umetenda upumbavu,
anasema kwa hayo wewe Asa umetenda upumbavu, na kwa sababu hiyo utafanyaje?
kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Utakuwa na vita. Kwa nini? Kwa sababu Asa siku zote alimtumainia Mungu akamsaidia katika kila vita. Lakini alipopata fedha, alipopata mali, vita ilipokuja akakodi, akamkodi Ben-Hadadi. Akamwambia Ben-Hadadi, hey, njoo nisaidie vita, mimi nitakupa hela. Ben-Hadadi akasema, moyo wangu kama wako, twende. Wakaenda kupigana vita. Mungu akamwambia, siku zote vita yote uliyopigana uliniita mimi nikakupigania ukashinda. Lakini sasa umeamua upumbavu, utakuwa na vita. Sasa utakuwa na vita, ndio ujue vibaya kumwacha Mungu wako. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata sisi huyu Mungu naye mhubiri siku zote, nawaaminisha watu wetu, mwamini Kristo, Kristo anaokoa, Kristo anaponya. Leo katika tabu hii tunatakiwa tumwite Yesu huyu ambaye tumekuwa tukimhubiri siku zote kwa habari ya hii tabu. Bwana Yesu apewe. Hataki kurudi nyuma wala kumkana, yeye anaweza. Hatutaki kumlinganisha na corona, wala hatutaki kuiangalia corona kama ambavyo ulimwengu unaiona. Hautakiwi kumtazama Kristo na kumlinganisha na corona ama kumfananisha na corona. Hautakiwi kuupima uwezo wa Kristo alionao. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu aliwaacha wana wa Israeli wapate tabu kwa sababu waliamua kumwekea mipaka. Anasema wakamwekea mpaka mtakatifu wa Israeli, wakamwambia ili anaweza, lakini ili hawezi. Mimi nasema yeye aliyeweza kansa anaweza corona. Yeye aliyeweza kifua kikuu anaweza corona. Yeye aliyeweza typhoid anaweza corona. Yeye aliyeweza UTI anaweza corona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza. Mwambie jirani yako, usimpunguze, usimpunguze, usimpunguze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anakutaka wewe moyo.
Wako ukamilike kumwelekea yeye. Anachotafuta ni ili ajidhihirishe mwenye nguvu kupitia kwako. Anatafuta mtu, anakutafuta wewe, anatafuta wale ambao wamekuwa wakimhubiri, anatafuta wale waliokamilika moyo kuelekea kwake, wasio na mashaka naye, wale wanaomjua kwamba yeye ndiye Mwokozi, wasiotafuta kujiokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaoamini kwa kupigwa kwake tuliponywa, wanaoamini aliyatoa madhaifu yetu akachukua magonjwa yetu. Ni rahisi kusikia msalaba, lakini inahitaji imani kuishi msalaba. Unanielewa? Ni rahisi kusikia msalaba na kuhubiri msalaba, lakini ni ngumu. Inahitaji neema, inahitaji imani ya ziada kuishi msalaba. Inahitaji maamuzi magumu kuishi msalaba. Bwana Yesu apewe. Tunaposema tuko ng'ambo ya msalaba, ujue kuna watu bado wako holini alipozaliwa mtoto Yesu. Tunaposema tuko ng'ambo ya msalaba, ujue kwamba kuna watu wako msalabani, bado hawajateremka, wako msalabani. Tunaposema tuko ng'ambo ya msalaba, ujue kuna watu bado wako kaburini. Lakini ng'ambo ya msalaba unayozungumzia ni ule utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa nani? Wa Kristo. Ukamilifu wa kile alichofanya, alichokamilisha kwa ajili yetu. Hiyo ndio ng'ambo ya msalaba, na hapo ndipo tulipo. Haleluya, haleluya! Hapo ndipo tulipo, na hapo ndipo tunapong'ang'ana, na hapo ndipo wokovu wa ulimwengu ulipo kwa jina lake Yesu.